Tatu, niwashukuru ninyi wazee wangu. Moja, kwa kukubali ombi langu la kukutana nanyi siku ya leo. Ilikuwa ni shauku yangu kubwa kuhakikisha tunakutana, na nisingependa pia kusema nianze kufanya kazi rasmi katika mkoa bila kupata baraka zenu. Ndio maana niliona kwa heshima ile ile tulizungumza na wasaidizi wangu waweze kutoa taarifa ili niweze kukutana nanyi, niweze kusema ya kwangu ambayo napenda kusema kwenu, lakini nipate fursa ya kusikia kutoka kwenu, kwa sababu wanasema mtoto kwa wazazi wake hakui. Sasa kina babu na kina bibi ni walezi pia, kwa sababu wameona mengi, wameishi miaka mingi, wametumikia nchi yetu katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha na hekima na busara mnazo nyingi. Ndio maana nikasema pamoja tuna madaraka makubwa, tumepewa dhamana kubwa, tumepewa vyeo vikubwa, tumepewa heshima kubwa, lakini haiondoi busara na hekima za wazee katika kutusaidia tuwe bora zaidi. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni jambo lingine. Mimi nimewaita leo, lakini leo mimi nimewaita niwasikilize nyinyi, kwa sababu nyinyi mnayo mengi ya kuniambia mimi kama kijana wenu, ila mimi sina mengi ya kuambia nyinyi kama wazee wangu. Lakini kupitia yale ambayo mtayazungumza sasa, na mimi nitapata mengi ya kusema kwenu. Kwa hiyo niwaombe kwa heshima kubwa. Mwenyekiti amezungumza. Kwanza mna mwenyekiti mzuri na anaijua kazi yake, naomba mumpongeze sana mzee wetu, kwa sababu namna anavyozungumza, anavyojenga hoja, anavyotoa michanganuo, anavyotaja namba, lakini alivyo bezi katika kutetea maslahi ya wazee, kwa kweli anatosha kuwa mwenyekiti wa taifa. Maana angekuwa mtu mwingine angekuwa ni muoga wa kusema, asingeweza kuzungumza, lakini hapa amekemea mambo ya msingi. Masuala ya ushoga amepiga marufuku, na sisi hatutaki ushoga ndani ya nchi yetu, kwa sababu lazima tulinde maadili ya vijana wetu, maadili ya taifa letu. Kama mambo haya yangeruhusiwa miaka ya nyuma, nyinyi mkiwa vijana, pengine tusingekuwa na taifa bora tulilonalo leo. Kwa hiyo tunaungana na mzee wetu, na niombe iwe ni kampeni ya mkoa mzima kuhakikisha tunalinda maadili ya mkoa, lakini maadili ya vizazi vyetu. Jambo lingine katika taarifa ambayo mwenyekiti alikuwa anatueleza hapa, imeonekana kuna nafasi mbili mbili za wazee kuingia kwenye mabaraza ya madiwani. Mimi nimwagize rasi popote alipo. Sasa mkuu wa mkoa amesema ni jambo la lazima, na halmashauri ambayo haitatekeleza maana yake itakuwa imekaidi maelekezo ya mkoa, tutachukua hatua. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko hapa, halmashauri yako moja ndio amesema wazee wanaingia, nyingine hawaingii, waanze kushiriki vikao, kwa sababu wana michango ya kutoa ndani ya mabaraza, wana ushauri, wana mambo ambayo wanayafahamu ya nyuma, wanaweza wakayaboresha yakaleta tija katika halmashauri zetu. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya mkoa mzima, wilaya zote 5 na halmashauri zote 6. Wazee wangu, katika hilo nafikiri ni jambo ambalo litatekelezeka, wala msiwe na wasiwasi. Lakini jambo la pili, mmezungumza kuhusiana na ujenzi wa ofisi. Mimi naomba nilipokee kwa kuwa ni mgeni, tutakaa na wenzangu tuone tutalitatua vipi hili jambo, kwa sababu tuna wilaya 5, tuna halmashauri 6. Ni imani yangu mwenyekiti, tukikaa vizuri tunaweza kabla hatujamaliza muda wa utumishi katika mkoa huu pengine tukawa tumeacha alama nzuri. Lakini katika jengo linalojengwa la mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyetoka amefanya kazi nzuri, tunampongeza kaka Nawanda, na kile alichokiacha na sisi tutakiendeleza. Kwa hiyo kama kuna sehemu ilibaki, Mheshimiwa mwenyekiti, haijamaliziwa, mimi nitaimalizia, kwa sababu mkoa ni ofisi, sio mtu mmoja. Kwa hiyo tutashirikiana jitihada alizozianzisha, na sisi kwa upendo ule ule tutaziendeleza kuhakikisha tunakamilisha mambo yenu. Lakini serikali imekuwa ikitoa maagizo mbalimbali. Moja, huduma za afya kwa wazee, na imekuwa ikielekeza wazee kuanzia miaka 60, moja, watengewe dirisha lao hospitali, lakini pili, watibiwe bure na watoto chini ya umri wa miaka mingapi? 5, kuhakikisha wanapata huduma bora. Mkuu wa wilaya yuko hapa, Mheshimiwa Simalenga, nafikiri amesikia hotuba ya wazee. Na rasi, haya ni maagizo na maelekezo kwa wakuu wa wilaya yote wakayasimamie.
Haipendezi, wazee wametumikia nchi hii miaka mingi, wamejenga taifa hili miaka mingi. Leo sisi tunatamba nchi na maendeleo, lakini mlioanza kujenga ni nyinyi. Kwa lazima tutimize wajibu kama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anavyosema, wazee wapewe kipaumbele. Sisi wasaidizi wake ndio wa kutekeleza maono ya rais wetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais hawezi kufika kila halmashauri, hawezi kufika kila wilaya, lakini kila eneo ameweka msaidizi ambaye anamwakilisha. Kwa Simiyu niko mimi na wenzangu wakuu wa wilaya, wapo wakurugenzi. Hili pia tutalifuatilia kikamilifu kuhakikisha huduma zenu zinaboreshwa, zile za kimsingi ambazo mnatakiwa kuzipata, tutalishughulikia na kulisimamia vizuri wazee wetu. Lakini jambo lingine tumezungumzia ukatili. Mwenyekiti kwenye taarifa amesema ukatili dhidi ya wazee. Tutawalinda wazee wetu kwa nguvu zote. Tunatambua kazi kubwa ambayo mmeifanya kuhakikisha nchi hii inakuwa ilipo hapa leo ilivyo. Kuna baadhi ya maeneo wamekuwa wakiwaua wazee wetu kwa imani za kishirikina, imani potofu na ramli chonganishi. Kwa Simiyu ambaye atafanya vitendo hivyo, kwa kweli atakuwa ametafuta shida ambayo hakutarajia kuipata. Lazima tuwalinde, lakini hii inakwenda sambamba na wenzetu wenye ulemavu wa ngozi. Tumeona juzi kuna kijana mdogo, mtoto mdogo kabisa ameuawa, amefungwa, amekatwa viungo kwa sababu watu wanataka utajiri. Sasa unajiuliza, utajiri unapatikana kwa kuua mtu? Lakini wanaofanya haya matendo wapo, tunao kwenye jamii zetu. Tumeagiza wilaya zote wafanye uhakiki wa watu wenye ulemavu ndani ya maeneo yao, wanaosoma na wale ambao wapo katika wilaya zetu, ili tuwe na takwimu tuweze kuwalinda watu hawa. Lakini mtusaidie wazee kuwaelimisha watu wenzetu kwamba wale ni binadamu kama binadamu wengine, wana haki ya kuishi kama alivyo ana haki ya kuishi mtu yoyote. Tuwalinde, tusiwaue, na wanaotenda matendo hayo tusiwafiche wala kuwaonea huruma. Tuchukue hatua stahiki za kisheria ili iwe fundisho katika maeneo mengine. Mungu alipotupa uhai, alipotupa pumzi, alitupa neno moja kwamba twende tukapendane, upendo ukaishi mioyoni mwetu. Lakini mwanadamu amegeuka kuwa ni mtu hatari. Wanasema ni bora ukutane na simba kuliko kukutana na nani? Na binadamu. Sasa hili jambo pia ni waombe wazee wangu mtusaidie. Wanasema palipo na wazee hakuna jambo linaharibika. Mtusaidie ili tukomeshe haya matendo.